Klabu mwenyeji ndio unapanga hivyo, wao hawana shida. Kwa hiyo sio kwa sababu ya ukongwe wao, ukubwa wao, ni matakwa ya zile timu wenyeji wenyewe. Hii lakini ufafanuzi huu ulitolewa kipindi cha nyuma, lakini sijui kama sasa hivi bado ufafanuzi huo huo umesimama au nini kinatenda.
Sema ukubwa uko pale pale. Ukubwa utachukua tu heshima yake.
Ukubwa
hata maisha ya kawaida. Sisi wenyewe kwenye ibada watoto wanakaa nyuma msikitini.
Watoto wanaambiwa wakae nyuma. Kwa hiyo watu wazima mbele. Sasa watoto wengine sio wanaambiwa ndio wanakuwa kama wanajifunza, kwa wanatakiwa wawaone watu wazima.
Ndio sasa ukubwa.
Ndio ukubwa.
Ndio ukubwa huo.
Kwa hiyo wakati mwingine upewe heshima yake.
Apewe heshima tu ukubwa. Sasa hata kwenye hivi kusuna misa za watoto kanisani.
Unaambia watoto haya mnaenda misa yenu, watoto watupu mnakutana.
Kwa hiyo Simba na Yanga ni wakubwa. Wanapewa hiyo heshima ambayo wamestahili, vilabu vingine havina.
Vilabu Havina hiyo.
Lakini
siku vilabu vikiwa vingi vikubwa watacheza saa 8.
Watacheza saa 8.
Watacheza.
Kwa hiyo
Sasa kama nyinyi wote wakubwa naye anacheza saa 8.
Ya, kwa hiyo wote mkishakuwa mnalingana hapo ndio ile fair na balance kwa wote itapatikana.
Kwa sababu saizi hata ukipiga kura ya kucheza saa 8, au vilabu vidogo nao wanataka hizi timu zao zicheze saa 10. Yaani kiongozi wa klabu hiyo ingine timu yake ni huku ya Kariakoo anataka icheze saa 10. Kwa hiyo mkikaa kwenye vikao pale wasema msituchezeshe nao saa 8 hapa.
Maamuzi yanaendeshwa kwa hisia ya wapenzi wa hivi vilabu viwili. Ndio maana hata hizi kanuni zinasumbua sumbua. Kwa sababu chochote kitakachofanyika hiki kitaiathiri vipi timu yangu pendwa Kariakoo. Kwa hiyo mtu yuko timu anawakilisha timu nyingine, lakini yale maamuzi anapitisha kile kitu kwa kuitazama
timu yake pendwa.
Timu yake ya Kariakoo.
Timu yake pendwa.
Sio kazini kwake. Klabu yake pendwa. Kwa hiyo hapo kuna hisia mbili tofauti.
Anasukumwa na msukumo.
Unapata msukumo wa ofisi yako au msukumo wa hisia zako kwa ile timu iliyo moyoni mwako.
Kwa hiyo tukianza kuwa na timu kubwa nyingi ambazo zimejitoa kwenye makucha ya timu za Kariakoo, tutaanza kucheza muda watu wote.
Kwa sababu Mwamba mmoja anaambia mimi hapa kama mpanga saa 8 aje tutwange saa 8.
Atapigwa. Mimi nipange naye saa 8.
Saa 8.
Mimi namtaka saa
Lazima naye namtaka saa 8.
Tuzime.
Kama mbinu wesi anatoka kwenye nani, kwenye joto, mimi nampigisha saa 8 hapa. Fresh.
Au umetoka kwenye baridi huko, mimi nakupa saa 8 hapa jua linawaka. Kila wakati unakunywa maji tukaa chula tu.
Lakini bado hiyo ya ukubwa najaribu kuifikiria hiyo ya nani? Hiyo hoja ya msimu uliopita pengine. Nimejaribu kufikiria hapa kwa mfano game ambazo wao Simba na Yanga wanazokuwa nyumbani. Kwa nini zisipangwe muda huo? Kwa sababu hizi nyingine sasa unasema
Sasa wale kule nao, yaani kwa hiyo Simba wao huku ndo na Yanga wao huku wananyimwa mapato, yani wanachezwa saa 8, saa 8 wakienda kule wanapiga saa 10. Kwa hiyo wale ndo wanapata hela peke yao.
Kwani wao hawataki hela?
Kwa hiyo wewe unayetengeneza fedha ukose hela kwenye mechi yako.
Yaani ukamtengenezee
Alafu ukamtengenezee mzigo mtu mwingine. Kwa hiyo basi kwa kifupi njia bora zaidi manake ni kuendelea kufanyika maboresho ya miundombinu ili viwanja vingi viwe vina uwezo wa kupokea mechi za usiku. Ikiwezekana hii ratiba ambayo inaonekana haifurahishi sana ya saa 8 iweze kuondoka kabisa.
Zile mechi ziende usiku. Lakini mpaka sasa hivi viwanja ambavyo vinaweza ku host mechi ya usiku si vipo?
Vipo. Vipo, lakini
Kwa mfano kipo Azam ina uwezo huo, Azam Complex. Mkwakwani nafikiri ina uwezo huo mechi kucheza usiku, Namungo ina uwezo huo, Kaitaba Kagera kuna uwezo huo mechi kucheza usiku.
Mkwakwani ipo hivyo. Namungo Kagera hiyo.
Vinne hivyo.
Hivyo vinne.
Mkapa, Benjamin Mkapa.
Dodoma wanasumbuliwa na uwanja wa ndege.
Dodoma pale nafikiri uwanja wa ndege ukihamia kule wapi Msalato kule nafikiri wanaweza kachezwa nayo mechi usiku. Kwa hiyo viwanja vitano vina uwezo kuchezesha mechi usiku. Kwa nini inakuwa saa 8 sasa?
Yaani ni hivi vilabu vikiwa vikubwa Alex, hizi zinacheza saa 8 zote. Kwa sababu kama ingekuwa hata kwa demo basi kwa msimu wanacheza hata mechi moja. Nani sana kubali kwake kacheze saa 8?
Na ule na JKT nafikiri kuna kipindi Masauwili alisema wana mpango nao kwenda kuweka taa.
Hapa nani?
Meja Jenerali Isamuhyo.
Lakini sisi tuna timu ngapi?
Timu 16.
Sasa kwa nini tunacheza saa 8? Yaani kuna vitu vya
Na tuna viwanja vitano vinaweza kuwa kuhost mechi usiku.
Yaani kwa nini tunacheza saa 8? Yaani tunacheza Jumatatu mpaka Jumatatu.
Alafu saa 8 inakuwaje?
Wewe ratiba umeiona?
Ndio.
Wiki ya kwanza.
Kwa sababu yani kama zile mechi zinacheza, yani kama zile timu zote 16 zinacheza katika wiki, si ndio? Manake ni mechi 8 tu. Ambazo unaweza ukapiga mechi 4 Jumamosi, mechi 4 Jumapili.
mechi 4 Ukawa umemaliza.
Au unaanza Ijumaa, sio mbaya. Unaanza Ijumaa, unaangusha mechi zako 2. Sawa.
Jumamosi unapiga labda mechi 3,
Jumapili unapiga 3.
Umemaliza.
Afu unawaacha timu zinaanza kusafiri, zinajipanga, wanafanya recovery, tutakutana tena weekend inayokuja.
Kwa sababu hiyo mzunguko unaanza tarehe 17 kuna mechi 2. 18 kuna mechi 3.
Ndio.
Hizo na timu ngapi zimeshacheza?
Hapo timu 10 hizo.
Timu 10.
Maana yake hapo bado timu 6 ndo hazijacheza.
Ambazo ni mechi 3.
Ambazo hizo sasa ratiba inavyoonyesha inatoka 18 inakuja 29.
Mwezi unaofuata.
Hawa ni kwa sababu ya nani zile?
Au kwa sababu ya
National team na hizi vilabu.
Zile vilabu ambavyo vinacheza na ligi.
Michuano ya kimataifa.
Kwa vile ndo vinabaki havijacheza.
Havijacheza vile.
Kwa hiyo umeona tumecheza 17 na 18. Ingekuwa vyote vipo mechi zimeisha. Kwa hiyo inawezekana.
Kwa hiyo maana yake inawezekana. Kwa hiyo
Mechi 8 katika wiki. Kwa nini ichezwe saa 8 na tuna viwanja vinaweza kuhost mechi usiku?
Kwa hiyo kuna changamoto mbili hapo Alex, maana yake tunazungumza kwenye hii ratiba.
Tuna viwanja karibu vinne, vitano.
Mechi kuchezwa saa 8, lakini changamoto ya mechi kuwa zinachezwa daily.
Kila siku.
Kwamba kila siku, kwa sababu sometimes mimi naiona pia, unajua changamoto ya mechi kuchezwa kila siku unamnyima mtu hata hamu. Unajua tazama leo hii tunavyosubiria mechi za weekend za EPL. Yaani kuna ile hamu imetengenezwa. Wiki nzima unasubiria mechi Jumamosi ya timu yangu pendwa. Lakini sisi yametengenezeka mazingira ya kwamba ukikosa ligi kuu ya Tanzania bara mechi Jumatatu, Jumanne utaiona mechi nyingine, au Jumatano utaangalia mechi Alhamisi. Yani kuna hamu fulani inapungua. Kwa hiyo changamoto hapo tatu tushazihesabu mbili, mechi saa 8 na hiyo issue ya ratiba ya kila siku. Lakini
Mechi 8 tunachezeshaje kila siku? Mechi zenye 8 tu ambazo Ijumaa 2, Jumamosi 3, Jumapili 3.
Maliza.
Timu zinaanza kusafiri, wanatengeneza recovery, wanaondoka, wanajiandaa tena mechi nyingine.
Na nafikiri
Aliyecheza Jumapili anaweza karudi wiki ijayo Jumamosi au anarudi Ijumaa. Umeelewa? Waliocheza huku wanakwenda huku, lakini lazima iwe Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Yani inapaswa
Unless katikati iwe siku za sikukuu.
Au sometimes Alex inatokea kuna vile viporo kimoja kimoja, especially kwa hizi timu ambazo zinacheza kimataifa.
Unaweza ukachomeka katikati.
Unaweza sasa zile ndo ambazo zinakwenda kuchomekwa kwenye baadhi ya hizi siku za katikati.
Ya wiki.
Lakini sasa changamoto sasa hivi imeshakuwa ndio utaratibu kwamba mechi zinachezwa
Mara kuna siku za hivi leo mchezo mechi ya ligi kuu, mechi imechezwa bwana Kaitaba leo, Kagera kacheza na Mashujaa hujui.
Na kinachoumiza zaidi sometimes unaweza ukakuta mechi Kiemba zinachezwa, unaweza kukuta Jumatatu umeshuhudia mechi, Jumanne mechi, Jumatano mechi, alafu Jumamosi na Jumapili ambazo ndio siku nzuri kwa kuchezwa mechi, unakuta ndio siku ambazo hamna mechi.
Hakuna mechi.
Mara kadhaa inatokea ratiba yetu kuwa na mazingira hayo. Weekend mechi hakuna, daily weeks mechi zinachezwa. Lakini nimekumbuka pia challenge nyingine. Hiyo ratiba hapo ukiitazama inaonekana haina changamoto kwenye namna ya kuanza ligi na namna ya kumaliza ligi. Lakini hapa katikati kuna ile hali ya baadhi ya timu kudekezwa. Japokuwa kuna ukubwa ambao Kiemba ameuzungumzia hapa, lakini kuna udekezaji fulani ambao wakati mwingine pia unatukosti. Mimi nitaka tu nisisitize bodi ya ligi, huruma huruma kidogo zipungue. Mtu akilalamika, kuna baadhi ya timu zikilalamika kidogo utakuta tayari ratiba inabadilika. Bwana, mimi mechi yangu naomba ipelekwe mbele, inapelekwa. Timu inapata gap la siku 7 za kukaa ikisubiria mechi moja iliyopelekwa mbele. Wakati huo huo timu hiyo hiyo ambayo imeomba mechi yake fulani ipelekwe mbele, ndio timu ambayo ipo kwenye mashindano ya kimataifa, mashindano ambayo yanasababisha viporo kwake yeye kuongezeka. Yaani unakuta kuna timu ambayo inacheza ligi kuu tu, mashindano mengine yote hakuna. Unakuta iko tight, inacheza ina ratiba moja tight sana.
Inapigwa baada ya siku 2 mechi, ngapi mechi.
Alafu kuna timu ina mashindano ya kimataifa, Ina gap la siku 7, Wanatulia.
Ina mashindano mengi.
Matokeo yake inasababisha wakati mwingine baadhi ya timu za hizi timu nyingine za daraja la kati zinapitishwa kwenye changamoto ambayo msimu uliopita Kiemba tuliona kwa Coast na Singida pia. Timu inakaa mwezi mzima, ligi haijasimama.
Haijacheza.
Wewe unakaa mwezi mzima hujacheza mechi yoyote ya ligi. Alafu sio kwamba ligi imesimama, wengine wanazima mechi zao.
Wewe Unamsubiria huyo bwana mkubwa kwanza anacheza mechi zake.
umekaa tu mwezi mzima. Amalize huko mechi zake, wewe ndio ucheze. Sasa hii sometimes pia nayo inaziumiza hizi timu nyingine.
Na kuna mzigo wa mechi za saa 8, yani kuna timu zimekabidhiwa.
Wao ndo
lazima wacheze.
Yaani wao unakuta timu moja ina mechi 6 kwenye msimu saa 8. Alafu kuna nyingine ina mechi moja tu saa 8.
Kwa kwenye mechi
Kwa mfano ukifuatilia ratiba hii ya hii unamkuta Mashujaa hana chini ya mechi 6 za saa 8.
Za saa 8.
Yaani Mashujaa na mechi 6.
Utamkuta Prison hana chini ya mechi 6 za saa 8.
8.
Utamkuta Coast ana 5, Pamba 5, Tabora 5, Mbeya City 5, Singida 4, Mtibwa 4, Namungo 3, Fountain Gate 3, Azam 2, Dodoma 1, JKT 1, Simba 0,
Yanga 0. Sasa hiyo picha niliyoipata Kiemba, inawezekana idadi ya mechi za saa 8 ulizonazo ndio kipimo cha ukubwa wako kwenye ligi. Wewe ni mkubwa kiasi gani kwenye ligi? Kwa sababu itazame hiyo chati, Simba na Yanga 0, hawana mechi za saa 8.
Alafu anafuata nani mwenye Dodoma Jiji, JKT.
Anayefuata mwenye mechi moja JKT, Dodoma.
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 Azam hana.
Mbili.
Azam
anazo mbili.
Amekuwa kuwa.
Amekuwa kuwa yeye. Azam ameanza kukua. Singida
ana 4.
4.
Singida ana 4. Anatakiwa apambane kukua. Anakuja lakini apambane kukua. Lakini au kila Mashujaa wenye mechi 6 nafikiri ni maumivu.
Sasa hiyo ndio ambayo inaleta Ukakasi.
ukakasi kidogo. Kwa nini uwiano usiwe sawa? Hata kama wakubwa wameamua kuacha kwa ukubwa wao, kwa nini hao uwiano usiwe sawa?
Hao wenzetu hao. Yaani kigezo hiki kinatumika timu moja kuwa na mechi moja tu saa 8 na timu nyingine kuwa na mechi 6 saa 8.
Saa 8.
Ukanda, hali ya hewa
au wenyewe wameomba kuzima mida hiyo.
Au wenyewe wameomba sisi tunataka za saa 8 tu.
Kwa sababu Sasa ukisema ukanda, hali ya hewa, ina maana hali ya hewa ya Kigoma waliko Mashujaa Kiemba inafanana na Mbeya.
Hapana.
Sasa hapo ndio swali la yaani at least
Si najiuliza mimi kwa sauti. Sababu yani nataka kujua kwa nini yani huyu abebeshwe mzigo mkubwa, huyu mdogo. Kama saa 8 inaonekana ni mzigo, hizi timu zingine haziwezi kuubeba. Kwa nini huyu abebe mzigo mkubwa? Na wasigawane.